Yes, as you can see for yourself, this is Watamu, and this is one of the greatest places where people come and hang out and actually have fun. As you can see for yourself, people have taken their things, their materials outside because of fire. The fire has just caught so many hotels around here, and it's still spreading pretty fast. It started from a certain hotel called Barracuda Hotel, and it's spreading pretty, pretty fast. And other people are actually taking water from the ocean to try put off the fire, as you can see for yourself. So this is one of the best places where people come to hang around, Watamu, where guys actually come to watch the ocean, and the whites also come along to just have fun here at Watamu. And so the fire is actually spreading and people are worried. Many will lose jobs. Job opportunities will also kind of be affected. And so many people have not even gotten to their working places. Those who sell other stuff, so they've come to actually watch how the fire is being put off here at Watamu. Hii ndio inaitwa Barracuda.
Barakuda.
Imechomeka. Sikia vile yanguka. Nini hizo zaanguka sasa?
Hizo miti sasa hizo. Ni mbao hizo. Nimekwambia hapa hakuna kitu tena.
Hapa hakuna kitu tena.
Hapa hakuna kitu tena.
Kazi ndio zimeharibika sasa.
Na sasa ndo ilikuwa na wageni ajabu.
Mkazi wa Watamu kutoka Timboni na niko na restaurant on the beach. Exactly hatujajua moto umetoka wapi. What we had, tumeona tu moto ukianza huko Barracuda na umepepe, nothing ni upepo na ukaingia kwa the next restaurant. Hadi saa hizi hakuna msaada wote tumepata kutoka kwa serikali.
Na nilisikia kuna gari la kuzima moto lilikuwa limekuja, halijaonekana.
Yeah, gari la zimamoto limekuja lakini likakwamia total. Nasikia liko na shida ya for more than 4 hours, more than 6 hours, mpaka saa hii hatujapata msaada wote kutoka kwa serikali.
Total. Na waona chanzo cha moto kiweza kuwa ni nini?
Ah, sijajua.
Hamjajua.
Yeah, exactly sijajua.
Na muona huu moto waweza affect sana biashara kivipi?
Utatu affect kwa sababu for us tuna depend kwa tourism. Na saa hizi kama wageni watakuwa wameenda, sisi tutapata nini?
Kweli.
Biashara itaenda chini na economy iko chini, uchumi uko juu. Sasa kama leo tayari tumehesabu zero, you haven't done anything. Na tuko na watoto wanatutegemea. Sasa serikali naomba ije itusaidie sisi kama vijana na the youth of Watamu who works at the beach operators.
Na naona mmetoa vitu nje, vitu mmevitoa kwa nini nje?
Tumetoa vitu nje for the case of the fire. Kama for instance moto ungefika mpaka huku, tumeokoa tu vile vitu vidogo vile tunaweza okoa for the meantime.
Okay, sawa.
Yeah.
Shukran.
Asante sana.
Na kama unavyojionea mtazamaji hapa, the fire brigade ime break down wakati inastahili kuwa ikienda kuokoa ama kuzima moto. Ukiangalia vizuri limekwama. This is the Kenya we are living in. Na instead of the fire brigade being really very well equipped to save the situation, or rather to put off the fire, instead it breaks down. Yeah, it's so unfortunate that the government is doing nothing, especially when something very crucial happens like this. Ni mimi wenyu J to the 2 kipende JT Mzee, and you're watching J-Mfalme TV. Na kama huja subscribe, subscribe to my channel right now. Ama vipi? Yeah.